Katika taifa letu hivi sasa kuna watu ambao wamejipa leseni ya kuua, yaani hawapati tabu kuua, wako tayari kuua, Ya kuua.
Wamejipa leseni.
Lakini sasa hatujapata watu walio tayari kufa. Siku walio tayari kufa wakipatikana kama walio tayari kuwa walivyo, taifa hili litapata madhara makubwa sana. Wanazungumza vitu vya kawaida. Tangu awamu ya kwanza tumejenga madaraja, tumejenga mashule, tumejenga mahospitali, tumenunua ndege zikachakaa, tukanunua nyingine na kadhalika. Ndio yanayozungumzwa kwenye majukwaa. Sijasikia mtu anakemea rushwa, sijasikia mtu anazungumzia haki ya kukutana, sijasikia mtu akizungumzia habari ya waliopotea wako wapi na tufanye nini, sijasikia.
Unadhani kwa nini?
Sijui. Wamechagua hivyo. Na mimi nimechagua, ningetamani kusikia values zaidi kuliko shopping list. Sifurahii kusikia shopping list kwenye mikutano. Shopping, nitaleta hiki, nitawanunulia nini? Ningependa nitawawezesha nyinyi, nitawapa uhuru wa nyinyi kujitafutia hicho. Na hili pengine litakwaza watu. Ana bahati kuondoka.
Unamaanisha nini?
Ana bahati kuondoka kwa sababu kama hazitachukuliwa hatua tunakokwenda ni kubaya zaidi. Kwa hiyo hayo mabaya yakitokea hayatamkuta, yatatukuta sisi tuliobaki.
Neno lako ni kama linatisha. Kwa nini? Umeona nini?
Kuna mambo yasiyo mazuri. Yasiyo mazuri. Tumegawanyika. Tumegawanyika kiitikadi. Tuliweza kushinda ukabila. Ukabila haukutugawa, dini hazijatugawa. Tunakuja kugawanywa na itikadi. Itikadi tu ndio zimetugawa kama taifa. Hatutaki kusikilizana, hatutaki kushirikiana.
Unazungumzia vya vyama vya siasa?
Ndio maana yake. Ndio maana yake.
Kwamba tuko pabaya kiasi hicho?
Ya sana, tuko pabaya.
Tumefikaje hapo?
Mimi nafikiri tumefikaje haisaidii. Tunatokaje? Tumefikaje? Tumeshafika. Sasa hata tukijiuliza tumefikaje haisaidii kitu. Tujiulize tunatokaje hapa tulikokwama.
Nikikuuliza hivyo tunatokaje?
Maridhiano. Turudi mezani. Tuchore ramani upya. Ndipo tuweze kusonga mbele.